Matatizo yanayowafika wengine wasokuwa na imani ndiyo matatizo yanayotufika sisi. Tukiugua na wao wanaugua, kama unakufa na wao wanakufa, tukipata hasara kwenye mali wao wanapata hasara. Lakini Allah asema maumivu yenu na yao yanatofautiana katika nyinyi kumtarajia kwenu Allah. Wa in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Kama mnaumia hata wao wanaumia kama mnavyoumia nyinyi, lakini nyinyi mnatofautiana, maumivu yenu yana kheri. Mu'min anaamini hata akipata tatizo lolote ndio kwake litakuwa lina maumivu, lakini limemsogeza kwa Allah tabarak wa taala. Ima kama ni dhambi imekuwa ni sababu ya kufutwa, au amenyanyuliwa daraja katika janna yake kwa yale yaliyomfika katika matatizo. Asokuwa mu'min hana hilo, atabaki na maumivu peke yake. Kwa hivyo kwetu lawama ni lazima iondoke, kwetu ni tuache kusononeka ili tusonge mbele. Mwanadamu wakati wote akihuzunika hawezi kuendelea kufanya jambo. Wewe kama kuna jambo limekuhuzunisha utaendelea kulifanya? Huwezi. Sasa maisha ya mumin hayatakikani mambo mawili. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, Imamu ametusomea, fala khawfun alaihim wala hum, hawana uoga, kwa sababu wanapokwenda wajua ni pazuri kuliko huku wanapotoka. Kwa hivyo imani yake ni kwamba yeye aenda kwenye kheri zaidi, lakini pia hahuzuniki kwa yanayomfika, kwa sababu ajua kwamba haya si chochote, haya yanayonifika yananitengezea mazuri yangu yanayokuja. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waumini ni lazima tumshukuru Allah tabarak wa taala katika maisha yetu, na ndio utakuta Allah kaeka ibada za kushukuru zina malipo makubwa sana. Mfano, mu'min kaekewa ibada ya kutoa sadaka, utakuta malipo ya sadaka yamepewa kipaumbele. Allah alipotaja waumini, fajiri nimefasiri aya alizosoma imamu hapo, kuwasifu kwamba janna amewaandalia muttaqin. Ya kwanza, alladhina yunfiquna fi sarra wal dharra, mwenye kutoa, wale wanaotoa kwa katika hali nyepesi na katika hali ngumu, wakiwa na kichache, wakiwa na kingi. Hii ndio ya kwanza katika sifa za wacha Mungu walioandaliwa janna. Kwa nini? Kwa sababu unapotoa ni dalili umekubali kwamba mimi Allah amenipa. Kwa sababu kama hujaridhika na hilo utasema hela ziko wapi bwana, na wewe una milioni 20 na walalamika. Sasa umekanusha, umetoka katika malengo yako. Ucha Mungu maana yake an yushkara fala yukfar. Moja katika alama za ucha Mungu an yutaa fala yusa wa yudhkara fala yunsa wa yushkara fala yukfar. Mambo matatu yanatengeneza ucha Mungu wako: kumtii Allah, kutomuasi, lakini kumkumbuka na kumtaja Allah, kutomsahau, na kushukuru kwa neema zake, kutokufuru, kuzikataa. Wewe una neema na wewe wasema sina kitu. Leo kwa kuondoka shetani alivyopiga bao kwenye kutoshukuru, tumekuwa hakuna jamii yenye uzito katika kuwa kutoa, kufanya ibada ya infaq kama jamii ya Kiislamu. Ni watu kwa vidole, mtu anaona kama vile walivyokuwa wakisema makafiri, anut'imu man law yasha Allahu at'ama, tumlishe mtu ambaye Mungu mwenyewe hataki. Lakini kumbe njia moja ya kutengeneza uchumi wetu ni kutoa. Mtume katika mambo aliapa mara tatu ni sadaka. Wallahi, wallahi, wallahi ma naqasat sadaqatun min mali.
Akaapa. Hebu fikiria, kwa nini mtume aape mara tatu? Kwa nini nasema hivi? Jambo hili limepungua na limetuharibia nafasi nyingi. Lao tulikuwa waumini twajua sisi lazima tushukuru kwa neema zetu, neema tulizopewa na Allah. Tungekuwa na ulinzi mzuri kwa watoto wetu, wangekuwa watoto wetu wasoma kwenye sehemu mzuri, tungekuwa wagonjwa wetu waishi wanatibiwa kwenye hospitali mzuri, tungekuwa kila kizuri, tungekuwa na kizuri chetu kinachookoa umma wetu. Lakini tumeshindwa kwa sababu hatujashukuru neema za Allah tabaraka wa taala. Wapenzi waumini, lengo kubwa la kuja ulimwenguni ni sisi kumshukuru Allah. Kwa hivyo tusisahau lengo letu. Conclusion ya mada yangu hii, sisi katika ulimwengu ni mfano watu waliokuwa wakisafiri kwenye meli kwa ajili ya biashara. Kila mmoja kabeba mzigo wake wa biashara. Meli lile baharini likatoboka, likaanza kuingia maji. Kapteni katoa amri kwamba jamani, teremsheni zile boti ndogo ndogo kwa ajili za kuokoa, hii meli inazama. Kila anayeshuka anaangalia nini muhimu katika bidhaa yake aliyobeba, anaingiza kwenye boti yake ndogo. Wote wakafika kwenye ufukwe wa bahari salama, na chakula chao na nini zao, nguo zao. Lakini kisiwa kile walichofika hakina mtu, hakina kitu. Ina maana ni kile chakula alichobeba, wale wakimaliza mambo yameisha, ni kifo kinafuata. Wenye akili wakasema, jamani, msimu wa mvua umeanza huu, chakula tulichobeba tufanye mbegu tupande ili tuweze kukimu maisha yetu. Wakaingia shamba kweli, lakini baada ya muda mfupi tu, siku chache, akaja bwana na kelele, asema jamani, njoni, kuna habari, kulima hii pesa ndogo, chakula nini, nimekuta kuna mlima wa dhahabu, dhahabu. Watu wote waliacha kulima wakikimbilia kufanya nini? Kila mmoja akusanya dhahabu, lakini mwisho wakajishtukia wamemaliza chakula na wote walikufa kwenye mirundu ya nini? Dhahabu. Jamani, tusikusanye dunia tukaacha kumshukuru nani? Chakula chetu ni shukurani ya Allah, ibada zetu. Kila mmoja ana neema, amshukuru Allah tabarak wa taala kwa neema alizotupatia, na tusifikirie kukusanya kwa wingi, kwa sababu mwisho utaondoka. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Mwenye mtoto ashukuru Allah kampa neema ya mtoto, amlinde mtoto huyu. Wewe una mtoto mzuri ambaye unaweza. Kuna watu leo wana watoto subhanallah, labda ana mke lakini bado anaweza hata kumchapa vibao na akamsikiliza. Kumbuka kuna mtu ana mtoto miaka 14 lakini hawezi hata kumwambia, akitaka kumtuma amwambia rafiki, hebu sema naye, amwambia rafiki, hebu sema naye yule rafiki yako bwana. Yeye hawezi kufanya nini? Sasa wewe mwenye mtoto mzuri ambaye unaweza kumlekeza, huyu mtumie, mlekeze pazuri, kuwa naye karibu, mlinde, mpe nasaha za kumsaidia, kwa sababu kuna watu siku ya kiyama mambo yao yatakwama kwa ajili ya watoto wao. Waqifuhum fa innahum mas'ulun. Amepewa bitaka ya kwenda janna, amepita vizuri katika ibada zake, haya peponi. Mara amekuja mtoto na ukorofi mwingi, akiulizwa asema la, mzazi wangu alikuwa hana time na mimi, ye magomvi tu, ye mkali tu, ye nini, hakunilekeza haya. Ambiwa mregesheni uwe babu, njoo njoo njoo, bado kuna kesi ya mwanao. Tuko pamoja? Na tutumieni fursa za neema tulizopewa. I'malu ala Dauda shukra, neema tulizonazo tumshukuru Allah ili tukimbie kwenye kundi la shetani. Wala tajidu aktharahum shakirin. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin Wa alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.